Niko na matatu tatu, nimeuza juzi moja zinanisumbua. Usifungue kazi ya matatu. Usinunue. Hata nimeuza moja bei ya kutupa tu. Na yangu ilikuwa manyanga. Sababu mara kila saa sijui ni shetani gani. Wewe ukiokoka usifungue bar, usifungue lodging na ukifungua hoteli na uuzi bangi na condom, we pastor, hiyo hoteli imeisha. Yangu inakaaga hivi haina mtu hoteli. Mpaka sasa nimetafuta mtu nikamwambia wewe uza hata ni yako, wewe nipatie pesa mwisho wa mwezi. Maana wewe uuzi pombe, auweki disco ile muziki yenyewe na Rastafari apige ngoma mpaka DJ. Inasema maandiko, siku ya mwisho wanawake 7 watashika mwanaume moja. Mimi sitakuwa kwa hiyo group. I will maintain my quality before God, I swear I will complete the journey. Wanawake wa Amerika hawanyonyeshi mtoto. Kama hujui usikie, watoto wa Amerika hawalali room moja, wanakaa room ile, anawekewa kama mashini, akilia kanaamka. Hawalali kwa kitanda moja. Kwa hivyo hategemei baba ama mama. Kwa nini? Kwa sababu life kuishi huko is very hard. Si kama hapa ati mzee anafanya kazi mama yuko chini. Kule hiyo hakuna. Ukienda Amerika kila mtu ana akaunti yake. Kuishi mnaishi kama stay. Mwisho wa mwezi mnapata mshahara, mama alipe nyumba, wewe ulipe zingine hizi. Lakini ati mzee alipage wewe zako kwa mfuko, hiyo Amerika na Britain hakuna. Mnaenda supermarket ni 200 divide by 2, unapeana kadi yako naye kadi yake. Kule marriage hakuna. You can divorce to, unaweza divorce leo. Leo rai. Mama anapiga simu 911. Huyu mtu ananisumbua. Wanawake ndio wako juu. Kwanza wale wako juu ni watoto, wanawake, umbwa. Wanaume ndio wa mwisho in those countries. Wale mtaenda uende ukijua naenda kuolewa. Wale wanatoka hapa wameoana, wakifika huko wana divorce. Sababu mama atakuta character zingine na hata kubali kukaa na character ya Kenya kule.
Tukuza Bwana moyo wangu, moyo wangu.
Ngoja, ngoja. Sasa hivi ulivyo umevaa unatukuza Mungu au shetani?
Hii ni shetani.
Eh?
Shetani.
Weka mic.
Shetani.
Ya. Kwa sababu wanaume wanataka hizi mahipu. Wanaume wanaangalia wanawake wapi?
Mahips.
Eh?
Wanaangalia mahips.
Kwa nini umeiweka wazi? Sasa hiyo ndio magonjwa yanapitia hapo. Sababu ukitumika kwa kupeana certificate ya shetani, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hiyo umetumika nao wanaitumia kukupora yako. Enda ukae na ubadilishe. Thank you. Yeah. 200 ni kama 1 2 3 4 5 6 7. Najua uchumi ni mbaya. Kabla ikuwe baya ulikuwa wapi? Mnasema serikali ni baya. Jamhuri aliwapatia maziwa, mbona mku nunua ndege? Uhuru alikuwako alikupatia nini? Don't tell me about government. Tell me about God. Something is wrong between you and God. Nimetumiwa na mtu 100,000 kwa simu. Na mwingine akaniwekea 125 na mafuta iko juu. Sasa mimi nikikaa hapa nitakufukuza. Sababu mimi don't play catwalk. Ninataka kujua ni kwa nini Mungu hakuji kwako. Niombee tu watu wa mapepo peke yake, watu wa kunyongwa, watu wa nahara. Hiyo tu ndio Mungu anaweza kanitumia. Hawezi kunitumia kuinua mtu. Juzi niliita wasee wale wa miaka 60 Nairobi.
Tutakuja.
Lakini sasa mnaweza penda kuoga. Mnaweza oga?
Na maisha yetu ibadilike.
Mtaoga? Au. Wewe umenyoa. Na wewe Pastor Nganga?
Mimi ni rasta.
PASTOR NGANGA, toa. Haui. PASTOR NGANGA ngani? Ha? Haui. Leteni mikono hapa. Semeni, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda.
Yesu, mwana wa Mungu, tunakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa yangu, uniweke uhuru.
Tusamehe dhambi na makosa yetu, tuweke huru.
Inamisha uso wako. Father, in the name of Jesus. Lord, I thank you because you are the Lord and God Almighty. Hawa ni watoto wako nimewapata. Pokeeni maisha mapya. Kila madhabahu ya kuhangaika nimeiondoa. In the name of Jesus Christ. Sasa nataka kwanza mkule. Sasa hawa nataka kwanza wakule. Leo unaweza pata guo. I think kuna guo ziko huku kiasi. Waoge. Zile kuku ziko wapi? Wachijiwe moja. Mkunywe kasupu. Mtalala hapa hapa. Wapewe hapo. Wapeagwe chakula.
Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, ukule unga ngano, ukule mandazi, ukule mchele, mlafi wewe. Then useme ati kidney imekataa kufanya kazi. Utuchagisha hapa tukupatie kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu. Wewe umekula yako. Usiniti.